Tutangamane na wanawake kwa uzuri na kwa wema. Na darsa yetu ya leo ni wasia wa mwanamke, kumusia mwanamke kama namna ilivyokuwa sunna ya maswahaba. Maswahaba walikuwa wakiozesha watoto wao, kuozesha waume, walikuwa wakiwaamrisha wale watoto wao watumikie waume na watunge haki ya mume. Sasa taeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wakihusia watoto wao wa kike ama watoto wao wa kiume. Mmoja, Abdullah bin Jafar bin Abi Talib. Huyu katika alipomwozesha binti yake alimwambia, mwanangu, iyaki walghira fa innaha miftahu talaq, mwanangu nakutahadharisha na wivu mwingi. Wivu mwingi hautakikani, kwa sababu ule wivu ndio ufunguo wa talaka. Talaka nyingi kwa sababu ya wivu, na wivu ndio sifa ya wanawake, na ndio Mwenyezi Mungu ameandikia wivu wanawake. Lazima wanawake wawe na wivu. Mwanamke akiwa hana wivu si mwanamke, na mwanamke akiwa hana wivu na wewe hakupendi. Ndio nilikwambia mwanamke akikupenda ni balaa na akikutukia ni balua. Mwanamke akikupenda ni balaa, akikutukia ni balua, kwa sababu yule mwanamke akikupenda sana huwa na wivu sana, na akikutukia sana basi wewe huna la kufanya, wewe ushaumia. Akikupenda kwa kidogo ashakwambia nini? Ukichelewa tu, mbona uchelewa? Watoka wapi? Time mpaka hizi, kuna tarehe gani mpaka saa hizi? Kuna darasa gani mpaka hizi? Kuna kazi gani? Hakuna kazi. Salala, umezidi wewe. Utasema toka wapi? Toka kazini. Ukisafiri leo umezidi na masafari wewe. Umekuwa usafiri kama kondakta. Ukwambia baharini usiku, utasema uone bahari, najua na mke mwingine kuna bahari za usiku. Baharini na kuvua bahari. Ukichelewa kula mchana, mbona umechelewa kula wapi? Utasema alipokula. Sijala, siamini mimi. Akikwa chakula ukwambia chakula baadaye, mbona utakikula? Utasema kula wapi? Wanawake wana balaa.
Hubu shahawati minan nisai.
Ukila kidogo utasema mbona uli kidogo, mbona kula kidogo, umekula wapi kwingine huko? Simu ikilia, nani huyo? Atoka wapi? Ukwaje kwa kuja simu? Basi asisikie sauti ya mwanamke, si balaa hizo. Akisikia message, mimi message niangalie, kuna nani? Message ya nani? Mbona ameandika hivyo? Mbona amekwambia hivyo? Ukipita pale salamu alaykum, hizo salamu alaykum salamu za biashara, mbona msalimia huyo? Basi wanawake ni watu wa wivu. Basi mwanamke hafai kuwa na wivu sana, kwa sababu ule wivu ndio ufungua talaka. Talaka moja katika sababu talaka ni alghira. Sababu ya pili, amwambia binti yake, wa iyaki wa kathrat al-atbi fa innahu yurithu al-baghdha, na kutahadharisha na kulaumu sana. Hakika kulaumu hurithisha chuki. Yaani mtahadharisha binti yake asipende kulaumu, maana wanawake wengine nao kulaumu tu, lolote ufanyalo silo, penda kulaumu tu. Ukimpa sio, usipompa sio, ukimpa kingi sio, ukimpa kidogo sio. Yeye ni ile la uqsimu bin nafsi lawama, ile mkulaumu tu, mfanye nini mfanyalo silo, mpaka mwenyewe umeshangaa, hasa nafanya nini? Hebu niambie wewe, nikikupa sio, nikikwambia sio, nikinyamaza sio. Maana zile lawama hazifai, na lawama zinataka kidogo tu, yabqa lutuma baki alitabu. Wivu ataka kidogo na lawama kidogo. Ule lawama pia mara nyingine huwa ni uzuri. Utaona watu jibishana message kwa sababu lawama, ilikuwaje ukafanya nini, mbona ukufanya hivi? Basi pia nikataza kuwa na lawama nyingi, lawama kidogo zatakikana. Wa alayka bilkuhli fa innahu azyanu zina, akaambia wa alayki bilkuhli fa innahu azyanu zina, akaambia mwanangu, na nakuhusia sana upake wanda, wanda ndio pambo zuri, maana mwanamke akipaka wanda hupendeza. Kwa hiyo basi binti yangu, ka mume wako upake wanda. Wa atyabu alma, na manukato mazuri ni maji. Binti yangu usikose maji kabisa kuoga, maana mwanamke atakaoge sana. Mwanamke ataka saa 10 aoge, mwanamke ataka asubuhi aoge, usiku atakaoge, maana aonekane mswafi. Sio mwanamke aliye jikoni asubuhi mpaka magharibi na kwa kitandani hata kuoga bwana. Ukilala naye unasikia harufu Kuoga lazima oge, hasa usiku Ramadhani, ajioge, ajitie mafuta mazuri na kupambia simimi kwenye kitanda. Hiyo ndio inayotakana. Na yeye mwanamume pia, ule Ibn Abbas asema wa ana uhibbu an atazayana limrati kama yeye atuhibu an tatazayana li, mimi pia napenda kujipamba kama namna mke wangu anavyojipamba kwangu mimi. Ibn Abbas mwanachuoni mkubwa asema na mimi najipamba, na yeye mwanamume pia. Sio kwenda kufanya kazi huko majasho kuja ukiwa kitandani utakulala utakushika tu. Ule mwanamke pia ukiringa kwa ile majasho yako. Umekwenda kuvua umeshika mavumba samaki huko, ukija ingia kitandani tu umnukisha udhi wa samaki. Nataka na wewe uoge, uvae nguo, kitanda ubadilishe, uvae kitanda cha kulia, nguo zifukizwe. Hiyo ndio inatakana. Lazima mwanamume ajitengeze na mwanamke ajitengeze. Hono ndo wasia wa Abdullah bin Jafar bin Abi Talib, musia binti yake. Sasa tuangalie Abu Darda. Wewe unapooa siku ya kwanza, yataka mke wako umpe darasa, umwambie yale upendayo na yale usiyopenda, yale utakayo na yale usiyotaka, wale watu wa kuwatembelea na wale watu hutaki watembelee, wale watu wa kuzungumza nao na wale watu hutaki kuzungumza nao. Lazima umpe darasa. Tena mtu mpatilize mwanzo. Unajua kitu kupatiliza mwanzo huwa ni sahali kuliko kungojea kosa kisha ndio useme. Tena kipindi tena. Mtu mwambie mwanzo, bwana, jambo fulani usifanye, jambo fulani fanye, hili nataka, hili sitaki. Ndio inayotakana. Umpe wasia, umpe kitabu. Bwana, mimi mke wangu nataka hivi, nataka hivi, mimi napenda chakula fulani, mimi nidhamu yangu nini, timetable yangu nini, mimi napenda ufanye hivi, mimi sipendi hivi, mimi namna hiyo. Basi Abu Darda alipooa alimwambia mke wake akiitwa Ummu Darda, idh ra'aytini ghadibtu faradini wa idha ra'aytuka ghadban raditu wa illa lam nastahib. Akamwambia mke wangu, sikiza, nakwambia ukiniona mimi nimekasirika basi wewe niridhie, ukiniona ni mimi ziko juu, pressure ziko juu, basi wewe jaribu pressure zako ziko chini, uniridhishe. Na mimi nikikuona wewe umekasirika basi mimi nitakuridhisha. Lazima kupatikane balance, waqimu, sio nyute ziko juu bwana, huyu ana pressure, huyu ana sukari. Hata kwa maana mimi huyu pressure zimepanda, sukari zimepanda, itakuwa ni balaa. Mmoja akiwa na pressure ziko juu, basi mwingine pressure yake wenyewe unaona kuna pressure ya juu, pressure ya chini, kuna sukari ya juu, sukari ya chini, wengine sukari yao hushuka, wengine sukari yao hupanda. Basi na mke wako atakawepo hivyo, utukue mfano wa sukari na pressure. Ukiona mke wako pressure yake imepanda, basi pressure yako ifanye iko chini. Ukiona mke wako sukari yake iko juu, basi sukari yako iko chini, ndio utasikizana. Lakini mambo mkiingia kubishana na kuvutana, hapo ndio husababisha talaka. Kwamba shaa la mnazi, basi hilo shaa kwenda wewe mpumbavu, mpumbavu wewe, toka wewe, toka wewe, nitakupiga na mimi nitakupiga, basi ndio talaka zinapatikana. Hata kama umeona mwanamke ana makosa, lakini madamu umeona ziko juu, ngoje zishutu ashuke, kisha basi muona pale kidogo umekosea fulani. Na yeye mwanamke akiona mume wake, hata kama mume ana makosa, atakaye amkaze, amwambie, kisha baadaye amfahamishe. Mwanzo zile pressure ziko balance, kisha ndio kusema, lakini nyote ziko juu, ndio utaona talaka nyingi kwetu sisi. Makadhi wetu watuambia, nyinyi Waswahili mkifanya ndoa 100 kwa mwaka, 70 ndio talaka, ubakia 30. Ndoa 70 ukatika ubakia 30. Tena haswa sisi Waswahili, sisi tu Waswahili, maana tuna hili wala lile. Utaona makabila mengine hawatani. Ni nadira sana kumwona Muhindi amemwata Muhindi, ni nadira sana. Ni nadira sana kumwona Mwarabu amemwata Mwarabu. Wao ile talaka, lakini sisi wataka talaka moja atakupa 100 mimi. Tena kwake nani bwana, mtu akosea kidogo tu, pengine ile chakula ameongeza chumvi tu, mwata alikuwa anakutia chumvi zaidi. Sukari ameongeza, kwa nini ukaongeza sukari zaidi? Kwa nini ukafanya hivi? Hata kama mambo busara, mambo tusiziwekeni talaka mbele mbele, zimekuwa zile zetu tolewa tu. Kwa nini makabila mengine hawatani, si watana sana? Lazima tujiulize. Wewe unakwenda kwa kadhi, ushaona Wahindi kwa pale kwenda kuwatana. Ukiona Arabu asijue bora na Mswahili ndio kuwatana pale. Waarabu thamini, Waarabu subiri. Mtu Mwarabu atapelekwa kwao jumbe kule, atapika Tele halalamiki hata, lakini Waswahili wetu wewe ukimlazimisha kupika, mimi sikuja kupika hapa. Kama atapika kwani boy wako? Ah, atakushakuwa boy. Bwana mwangalie babangu, mimi si yaya wa babako bwana. Mzengele yaya umkodishe babako. Basi mambo ni haya tena. Umwambiana ulimi mrefu. Hata ule ulimi wa kutahiriwa walimu wao. Kwa hiyo lazima tujiulize kwa nini talaka? Kwa sababu hayo. Mwanamke ukikosana naye, mmekosana basi afadhali kubwa, basi nenda kwenu. Basi matende kwao. Mpaka mwenyewe siku zingine baada ya muda fulani akiambia rudi atarudi mbio mbio. Maana mwanamke akishakuolewa kurudi kwao hawezi tena. Hata akifanya kwetu sikufukuzwa, kitanda changu kiko mgongo, kudanganya wewe tu, ukutia mabobi tu wewe, lakini hawezi keti kwao. Hebu mweke kwao miezi miwili mitatu, sikia sasa kama amenioa yeye atakaye talaka ataketi kwao kwa raha, lakini usipomwacha huwa hana raha, hajui amewatwa ameolewa. Kwa hiyo zile talaka ataka tupunguze, tujaribuni kustahimili, tujaribuni kuwa na subra. Zile talaka amepa mwanamume kwa sababu mwanamume ana subra. Kwa nini hakupa talaka mwanamke? Kwa nini kwamba mwanamke wewe utakujiata jietishe tu? Sisi wanaume tuna subra, basi tufanye subra, kwa sababu leo talaka kama kwa wanawake, si wanaume tungejipata sisi. Ingekuwa hasa ni Ramadhani hii, ingekuwa mambo talaka zingekuwa nyingi sana. Ramadhani ingelichacha talaka, kuleta samaki shakuata wewe. Umechelewa kutoka msikitini shakuata wewe. Ingekuwa ukichelewa kidogo talaka, kidogo talaka. Lazima unipe 10,000 kwa kunipa talaka yako ni tafanya nini? Sina bwana, huna talaka. Badala ya huna ni talaka. Lakini alhamdulillah tumepata wanaume ili wanaume tuna subra. Ndio wengine akamwambia mmoja katika wake zake, khudhi al-afwa minni tastadimi mawaddati wala tantuki fi sawrati hina aghdab. Akamwambia yeye, mke wangu, tukua msamaha kwangu mimi, mahaba yatadumu. Mke apende kusamehe na mume apende kusamehe. Mwanamke, innal mar'ata khuliqat min dhila'in a'waj. Mtume asema mwanamke ameumbwa kwa ubavu wa ujongo. Fa in dhahabta tuqima kasarta, ukitaka kusimamisha utauvunda. Wakasma talaka, kuvunda kwake ndio talaka. Mwanamke siku zote ni jongo, mwanamke siku zote ni kukosa, lazima ujue kumsaidi. Mwanamke ameumbwa na ubavu wa jongo. Nabii Adam mke alitoka kwenye ubavu wake, mwanamke alitoka katika ubavu wa Nabii Adam. Kwa hiyo mwanamke ni jongo, ile simbo kwa jongo ukinyosha itafundika, lakini ukijua kusaidi, ipake mafuta viloweke, kisha itanyoka yenyewe. Huwezi kupata mwanamke moja kwa moja. Hakuna hata mwanamume mmoja alionyokewa. Mtu anaambia alionyokewa nani? Ati wewe hivi mwanamke wako hana ila hana aibu, akiwa aso hili ana lile, mwenye lile ana hili. Hakuna hata, kila mwanamke ana aibu zake, kila mwanamke binadamu ana kasoro zake. Ndio Mtume akasema kamula mina rijali kathir wala yakul mina nisai illa arbaa, walokamilika wanaume ni wengi, lakini wanawake walokamilika wanne. Hawa wanne ndio hawana kasoro, lakini wabakia wote wana kasoro. Khadija, Maryam, Fatima, Asia. Hao mtume wamekamilika, japo tabia mbali. Kama Sayyidatina Fatima kwa mkali sana. Sayyidatina Fatima muda mkurushana tu Sayyidina Ali, muda kwa Sayyidina Ali mkala kulala msikitini tu. Na tena kile muda msikitini amekuwa shata bagi fulani, mambo ametokota kwa nyumbani. Ataka nifeni kaa kidogo apunguze ile temperature yake ile wake iko juu kabisa. Akamwambia wala tankurini nakraka tafa maratan fa innaka la tadrina kaifa almughayyab. Akamwambia usinigonge gonge sana kama kupiga twari, pesa unipiga piga tu, mara nyingine upiga atakusikia ule mshindo ule, hujui mimi niko wapi. Wala tukthiri shakwa fatadhhab bilquwa wa yabaka qalbi wal qulubu taqallabu. Wala sio na mashtaka mingi. Mwanamke afai kuwa na lawama nyingi, mashtaka. Wewe ukienda umenifanyia hivi, ilikuwaje ukanifanyia hivi, ilikuwaje? Zile nguvu za mahaba huondoka bwana. Moyo haupendi, moyo badiliki. Ukiingia mashtaka, ukila mashtaka, ukiingia ushashtakiwa tena. Haya, kwa nini ukafanya hivi? Kwa nini ukuleta hivi? Ah, itakuwa haifai bwana. Itakuwa kama mfano wakati mmoja jua alipofika magharibi, ameingia nyumbani kwake atakufuturu. Ameketi na mke wake, mlango uko wazi, mlango uko wazi. Jua kwamba mke wake kafunge mlango, mke wa mume kafunge mlango, mke ambaye kafunge mlango, jua ambaye kafunge wewe. Mke wake akamwambia, ah, Mume wangu nikupikie, nikuwekee, nikuondoshe na mlango ufunge mimi au umezidi. Najua kama mimi nende mbio, nitukane na watu, majasho nitoke, nije wakati kula tena ninuke kufunga mlango, amesifungi. Tafunga afungi. Akaushindana, hawafuturu ushindana nani mwenye kufunga mlango. Basi wengine pia majua kama hao. Mwisho akaamua jua akasema, sikiza bwana. Yule atakayekuzungumza ndio afunge mlango. Yule atakayekuzungumza ndio afunge mlango. Basi wakanyamaza, wakaangalia chakula tu kile. Waangalia chakula tu. Jua atakuzungumza na mke azungumza atafunga mlango ndio nne. Ule mwanamke sasa ile jua limezidi akatoka. Basi yule mke tuangalia, uangalia uji, uangalia samaki pale. Hazumanga uogopa. Akizungumza atafunga mlango. Akaja kuunda kazi zile muangalia tu. Akizungumza atafunga. Basi yule mwanamke uko jirani sasa, hebu kumpelekea, najua yule ni mzuka atakula kama. Akamwambia ule mtoto kupelekea shurba ngaa ame nisiwe ndaa. Penda mwanangu. Akifika pale unajua amenyamaza tu. Nani? Umfahamisha sijui nini. Hata kusema akisema atafunga mlango. Ule akafanya hivi, basi yule mtoto akuelewa anafanya hivi, labda ule uje mche kwenye kitu, akamtia kwenye kitu. Kimwaye hasemi. Kimwa uje mtoto kwenye kitu kimwa. Akarudi nyumbani yule mtoto. Ushamba uje amenenda mche kwenye kitu maji moto. Ile mke akamkali. Akaja pale hata mke, jua mambo gani umezidi ushindani wako wewe. Basi jua anambia kafunge mlango, kafunge mlango. Basi akaka basi sasa yake kwa ni mlango tu, kafunge mlango. Basi sasa kama jua hatuna. Ukashindana na mwanamke bure, mwanamke ashindani mtu bwana. Mwanamke ni dhaifu ile, mtukulie. Asema fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama lam yalbath al-hubb yadhhabu. Asema mimi nina mahaba katika moyo na udhia, ikikusanyika mahaba hayaketi, huenda zake. Kupenda na kuudhi hasiketi katika moyo. Moja kitaketi, kimoja kitaondoka. Hili ndio wasia, namna gani watu walikuwa wakihusia. Wengine wakihusia watoto wao, wakiambia bwana, lao kama si sharia kuolewa basi wewe singekuwa hata uolewe. Lakini wanaume wamwombea wanawake na wanawake wamwombea wanaume. Akamwambia mwanawe, nakuhusia wasia 10 wewe ndio itakuwa ni akiba. Baba amwambia mwanawe, nakuhusia wasia 10 wewe. Au ni mama akimuhusia binti yake, akimwambia mwanangu, nakuhusia wasia 10. Wasia kwanza, falkhushu lahu bilqanaa wa husnu sami lahu wa taa, yani mnyenyekee mume wako na umsikize mume wako na ujaribu. Hiyo ndio ya kwanza, kumnyenyekea na kumsikiza, uwe na kanaa, utosheke anachokupa. Ya pili, umsikize mume wako kwambia leo sama na taa, na nimekusikiza sawa mume wangu. Maana yule mume hata ufai kumuita jina, ile adabu nataka mume wako muite bwanangu, bosi langu. Na siku hizi mabosi maboksi siku hizi wanaume wamekuwa maboksi, tena hana chochote ndani. Ngale boksi yako na mkitu na chochote. Basi mume wangu, mpenzi wangu, habibi wangu, taka nane, rohi wangu, kalbi wangu nataka nayo. Sio kuita tu Bakari ndo wewe, kuna nani Bakari? Na mke wako pia, my wife, mke wangu, mpenzi wangu, rohi, halo hujaza pointi za mahaba wa. Kwa hivyo akamwambia, jaribu sana kujitunga kwa mume wako katika mato yake na pua yake. Mume wako ule mama msia mwanawe, ujitunge katika pua na mato. Make mato yake akuone mzuri, kila saa akuone uko smart. So mume wako akija kuona akuone mashungururu lenyewe, utafikiri kumepigwa bomu zile nywele. Nywele hizi ziko hivi, akuone mchafu, kanzu nyeusi imeraruka huku imetaruka huku, kumvutiwa au na majomba. Mwanamume asikie harufu ya udi, maana haya mwanamume akikaribia asikie udi, asikie miski, mwenyewe asikie raha, akifika karibu avuta harufu, huivuta ile harufu ya kuvutia. So mwanamume akivuta usikia vitunguu, akivuta usikia taumu. Akivutia ni hayo mume kwenda kupara samaki, hata mkono ukosha kwa sabuni. Ukiinua mkono hiyo usikia harufu ya samaki, mwenda akimwangalia Kunguni ameshuka kwa huku, hawa ameshuka kwa huku, nzi wako huku, asubuhi umeinuka tauso kwa kuosha,